Naam, hapana shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania leo umezungumzia ujio wa Rais wa Marekani Barack Obama ambaye anatarajiwa kuwasili nchini kwa ziara ya kikazi barani Afrika mwishoni mwa mwezi huu. Balozi wa Marekani nchini Tanzania Alfonso Leonard amesema hayo leo jijini Dar es Salaam na kwamba Rais Obama ataongozana na mkewe Michelle pamoja na watoto wao wawili. Balozi Leonard ameongeza kuwa akiwa nchini Tanzania, Rais Obama atakuwa na mazungumzo na vyombo vya habari, fursa atakayoitumia kuwaelezea Watanzania ushirikiano uliopo baina ya nchi yake na Marekani pamoja na kutembelea baadhi ya miradi mbalimbali inayotekelezwa na taifa hilo hapa nchini.
So we're not looking for resources. But if an American company wants to come to Tanzania to do business, they're welcome to do that. And so it's nothing that we're looking for in terms of exchange of resources. That's not it. America has sufficient resources of its own. President Obama is coming to solidify what I try to do every day that I'm here in Tanzania, and that is outreach to the Tanzanian people representing the American people. It's as simple as that. We want friends. We want friends who, in the UN, who understand democratic ideals. Basically, that all people should be free. All people should have a say in their governance. All people should have the right to liberty, prosperity, good health, food security, and a sense that they are important in the scheme of things.
Tuendelee na Kurasa. Mbunge wa jimbo la Mtwara mjini kupitia CCM nchini Tanzania Hasnain Murji na wananchi wengine 91 leo asubuhi wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Mtwara wakikabiliwa na kesi ya kula njama, kufanya uchochezi na kuhamasisha hisia mbaya kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Hasnain alikamatwa juzi usiku nyumbani kwake mtaa wa Shangani kwa tuhuma za kutoa kauli za uchochezi katika mkutano wa hadhara uliofanyika mjini Mtwara mwaka jana. Taarifa kutoka Mtwara zinasema kuwa mbunge huyo na watuhumiwa wenzake walisomewa mashtaka yao katika mahakama ya hakimu mkazi Mtwara mjini hii leo. Tumalizie Kurasa kwa hili. Uongozi wa shirika la masoko Kariakoo jijini Dar es Salaam umekiri kushuka kwa bei ya bidhaa za chakula kama ilivyoonyeshwa na takwimu za kushuka kwa bei ya bidhaa za chakula iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa mwezi huu. Akiongea na Kurasa, meneja wa masoko wa Kariakoo Bwana Florence Ia amesema kuwa kwa sasa hali ya biashara katika masoko ya Kariakoo imeimarika kutokana na kuingia kwa wingi kwa bidhaa za chakula kwa bei inayoridhisha, hali iliyochangia kuongezeka kwa biashara za mazao mbalimbali sokoni hapo.
Ni kweli mfumuko wa bei umeshuka, umeteremka sasa hivi, kwa sababu kwanza tunashukuru kuna neema, hali ya hewa mwaka huu ilikuwa nzuri kwa mazao ya kilimo, na wale wote waliolima watakuwa wanafanikiwa, ukiacha wachache ambao kidogo walipatwa na mafuriko, lakini kwa wingi wa chakula mwaka huu tunashukuru, na tunategemea hata wakati wa mwezi wa mfungo, mwezi mtukufu, haitaweza kuwa kama miaka mitatu minne iliyopita. Tunaamini bidhaa za chakula zitakuwa zimeshuka bei kidogo, na kwa sasa hivi tunategemea kwamba bei za vyakula zitaendelea kushuka hasa baada ya mvua nyingi kupungua. Hapa katikati magari mengi yalikuwa hayawezi kwenda maeneo ya mashambani na kuchukua vyakula, lakini sasa hivi ule wingi wa mvua umepungua na magari yanaweza kupita na kufika maeneo mbalimbali ya mashambani na kuleta vyakula. Kwa maana hiyo tunaona kabisa kwamba mfumuko wa bei za vyakula umepungua na hii ni nafuu kwa wananchi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.